Mmoja wa msanii anasema sijui nilisusa kufanya show kwa sababu sikutaka yeye sijui atangulie, sijui wengine. Yani kwa kuna story nyingi za uongo ambazo kwanza zilinisikitisha sana. Unajua mimi ni mtu ambaye kwanza mimi na heshima kwa kila mtu, mimi napenda kufanya mambo yangu, I don't have time for that. Unaelewa? Napokuja story kama hiyo kwanza nilisikitisha bwana, nikacheka pia. Unapokuwa headliner, tafsiri yake ni kwamba yani kuna wasanii wanatangulia, ushatangulia, wewe ndio unafunga show. Lakini hata kufunga show kwenyewe sio unafunga show alfajiri. Kuna headliner kufanya show yote saa 12 asubuhi au saa 10. Hamna hiyo show tena unafika unafanya show, mashabiki wanapiga mioyo. Oh, hamna hiyo kitu. Kwa hiyo the fact kwamba mimi nimekuja pale as a headliner, nilijua tu kuna wasanii wanakuja wanatangulia, watafanya show, baada ya kufanya show ndio nafuata mimi. And I've been headlining kwenye nchi nyingi, ni sehemu chache sana mimi naweza nikaenda sio headliner. Katika show chache, show zangu zote karibuni asilimia 90 na kwa headline. So mtu anapokuja anasema sijui nimemzuia asifanye show, kwanza naweza mimi kumzuia? Mimi mwenyewe mgeni, mimi mwenyewe sikupata nafasi ya kufanya show, ndio maana nikaona acha niondoke zangu. Malika pembeni kama kingine mimi nimelipwa pale, nilipwa dola 150,000. Dola 150 ni zaidi nafikiria milioni 400 ya Tanzania. Siwezi kuja kwenye event alafu nikaforce nipande kwenye stage. Yaani wewe ushanilipa mimi. Mimi nasubiri utakapokuwa uko tayari. Na kuangalia tu muda wangu, nikiangalia muda nikiona muda huu sasa sio mimi tena kwenda kwenye stage, naondoka zangu. Account eti nije sijui ni force, nilazimishe sijui kupanda hii. I don't do that. Oh, ushanilipa. Mimi nasubiria. Ukishindwa kufika kunipandisha katika tarehe tuliyokubaliana, naondoka zangu na hela yako na kwa ndo nimeila. Kwanza sina muda wa kulazimisha au sikumzuia mtu au kutaka kung'ang'ania kupanda kwenye stage au kumkataza mtu. Yaani mimi ninapofika sehemu najua kabisa ndo maisha yangu yamekuwa hivyo. Napofika watu wataanza kufanya show, watafanya show, afu mimi nakuja namaliza show, anafunga show na headline, ndo maana kuwa headline. Sasa naanzaje eti kuchukia au kutokutaka msanii mwingine asiimbe kabla yangu au nikatae mtu asiimbe kabla yangu? I'd be stupid to do that. Kwa sababu yani how does it even make sense kwenye kichwa chako? As a headliner, tafsiri yake ni kwamba kuna wasanii wanaimba alafu unakuja unafunga kama headliner. So mtu anaamua kwenda kutengeneza story, kupata public, huruma ya public, kukutengenezea ubaya, kuzungumziwa, kupata kiki ambazo mimi naona ni nonsense kiniuliza mimi. Kwa sababu muziki unataka mtu ufanye kazi, sio kutafuta kiki kama hauna nyimbo. Na kingine sio mara ya kwanza wewe na we all know huyo mtu amekuwa akijaribu kufanya vitu tofauti tofauti kwenye online, kuni provoke labda ili nimjibu, nimpe attention na nini. Mimi si focus, nafanya mambo yangu tu. So nadhani that day mimi ameona labda ni golden chance ndio aitumie, kwa sababu hata clip ambazo unasema mimi nimemzuia, mimi sikuwa kwenye stage, alikuwa anaenda kupanda kwenye show za watu wengine ndio anamzuia show za watu wengine. Sasa atafuta clip ambayo akitokea meneja yangu kidogo tu aonekana alizuiwa. Sasa meneja yangu ataweza akasema hapa akaenda kwa sababu kuna Zuchu hapo kuna nani, but kila kitu nasema Diamond, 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 Diamond. Mimi sikupanda hata kwenye show. Na wakati mtu anaenda kupanda kwenye stage au ana force kupanda, alikuwa na force kupanda katika show za watu wengine, sio show yangu mimi. Mimi nilikuwa nimekaa kwenye stage. How would you say si nimemzuia? Nimesusa show, nimeondoka. Yani mimi kwanza kwenye maisha yangu natakiwa ujue kwamba yani hakuna msanii naogopa. Unaona hichi kichwa hivyo, but nitawapa kitu kimoja msichokijua. Wasanii wa Tanzania tunapendwa sana Kenya sana, na nashukuru wa Kenya for that. Kuna baadhi ya wasanii Kenya wamekuwa hilo jambo linawaumiza, wanachukia sana. Wamekuwa wakijaribu kufanya vitu vingi sana vya pengine kuua muziki wetu sisi tusipendwe. Ndio maana paka unaona sijui campaign za play 75% Kenyan music, sio Tanzania, kwa unapotokea na zesh, yani kwa vitu vya mali tu kwa nini sisi tunapendwa na Wakenya sasa tuchukiwe na Wakenya? But hakuna baya tulifanya tuchukiwe. Mziki uko hivi, hawezi Kumzuia DJ, mtu wa redio, sijui clubs wasipige nyimbo za mtu fulani, kwa sababu hiyo wao wale wanafanya biashara. Kwa hiyo wanaenda kutokana na public demand, watu wanataka nini ndio wao wanaviplay. Utawalaumu bure mashabiki kusema kwamba oh, msisikize nyimbo za Watanzania, msisikize nyimbo za Watanzania. Ni ngumu kumzuia mtu kama kitu anakipenda asikifanye. Njia pekee inaweza kukusaidia ni kuhakikisha unaboresha kazi yako, unaweka bidii na Mungu atakubariki, utasikilizwa. Mbona kuna mtu kama kina Khaligraph Jones, kuna Sauti Sol, wanapendwa, wanavuma ndani na nje ya nchi, na wasanii wengine wengi wasafa, wakina Wahu, wakina Nameless, wakina sijui kina Nonini, kina watu wengi wanapendwa na kufanya vizuri. So hahitaji kuzuia. Nitakupa mfano mmoja. Tanzania sisi ishakuja miziki mingi sana kudominate. Miziki ya Kongo, miziki ya Marekani, miziki ya Nigeria. Na sasa hivi kuna mapiano. Lakini ni ngumu sana kukuta eti wasanii sisi tunalalamika, zisipigwe nyimbo za Sauzi, zisipigwe nyimbo za Kongo. Hapana, hiyo haiwezi kusaidia. Unatakiwa tu kuongeza bidii na taratibu, shabiki mwenyewe atahamia upande wako. Ndio maana sisi tunachokifanya, zikija mziki mpya, kwanza tunajifunza, tunaongeza bidii na tunashirikiana nao. Ukishirikiana nao automatically mtu ataku, na ukijua kufanya, unafanya mziki wako na wao unaofanya. Automatically ukifanya mziki wako wanakupenda zaidi, na ukifanya mziki wao pia wanakupenda zaidi, kwa sababu una relate nao zaidi. Imagine wakati wanatawala wa Nigeria, nifanya nyimbo kama za kina Number One na kadhalika ambazo zimenipa nafasi kubwa sana. Na Davido imekuja mapiano sasa hivi, nimefanya nyimbo Shu, nimefanya Koma Sava ambayo imenipa nafasi kubwa. Sasa mimi ningeamua ku hate, kuwachukia, isingenisaidia. Tunawakaribisha Wasauzi wanakuja nyumbani mara kwa mara, wa Nigeria wanakuja nyumbani mara kwa mara. It's all about love. Mambo vipi? Mimi ni Diamond Platnumz, la Masiba Dangote. Kwanza kabisa, unajua mimi sipendaji kuvipa kipaumbele vitu vya kipuuzi. Yaani sipendaji yani kujibu upuuzi. Na ndio maana mara nyingi kukiwa kunatokea vitu vingi vya kipuuzi, mimi usikii nikiongea, nakaa kimya tu, naacha. So mwenye akili ataelewa ukweli, asiyekuwa na akili ataelewa ujinga. Lakini nafanya video hii kwa sababu tu ya mashabiki zangu ambao walikuja tarehe 7 Disemba Polo Club pale Nairobi kwenye show yangu, na kwa bahati mbaya hawakuniona nimeperform, na mpaka sasa hivi hawajui ukweli kwa nini mimi sikufanya show, kwa niliondoka. So kila mtu anatake advantage ya hiyo kitu, anakuja na story yake kila mtu, huyu sijui sijalipwa, huyu sijui nimesusa, huyu sijui nini, vitu vingi. So I do this video maalum kwa mashabiki zangu waliokuja katika show kujua kwa nini sikufanya show. Kwanza kabisa mimi naheshimu sana kazi yangu sana, nawekeza sana kwenye kazi yangu, nafanya kazi kwa bidii na to me mziki siufanyi tu kwa sababu yangu, nafanya kwa heshima ya Afrika Mashariki nzima. Nilipotoka watu wajue kama huku kuna watu ambao wanafanya kazi sana, kuna watu wana uwezo. Na namshukuru Mwenyezi Mungu tumekuwa tukiwakilisha vizuri sehemu tofauti tofauti. So nilitakiwa kufanya show tarehe 7 Disemba Nairobi kwenye Furaha Fest, na kama makubaliano yalivyosema, tarehe 6 nilifika Nairobi nikiwa super excited na timu yangu nzima, kuja wenyewe tuna shauku ya kuperform Kenya. Napenda kuperform Kenya kwa sababu Kenya wananipenda sana, na kila nikija kufanya show wananisupport sana, wanajaa, tunaimba, tunacheza, tunafurahi kwa pamoja. Hata show yangu ya mwisho, October Fest ilikuwa yani proper sana. It was a history. So nikaja.